Anadharauliwa ni kweli kabisa, lakini saa ya Bwana nauona watu wanaipandia mlima huu, wanaupandia mlima wa Bwana, wanaupandia mlima wa Bwana. Yesu wetu anatumia vinyonge, anatumia vinyonge kuwaibisha wenye hekima ya dunia hii. Nasikilize mwana wa Mungu, nasikilize kanisa, Yesu ni Mungu, yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Waliodharauliwa ndio Mungu huwa anawachukua, anawapandisha tena, anawapandisha. Ni kweli walisema wewe utatawala uchumi, utamiliki mwanangu. Saa ya Jehova imefika, unakwenda kwenye hatima yako, utamiliki uchumi tena kwa jina la Yesu. Gideon alikumbukwa, alikumbuka Gideon. Naomba leo wakumbukwe mwanangu, wakumbukwe leo, wakumbukwe leo, wakumbukwe leo. Ni kweli kwenu mumetekwa sana, ni kweli kwenu mumedharauliwa sana, ni kweli sawa. Leo Yesu anatenda muujiza kwa malango yako, anatenda muujiza kwa ndoa yako, anatenda muujiza kwa kazi yako, anatenda muujiza kwa maisha yako nango, anatenda muujiza, anatenda muujiza. Yeye ni baba wa yatima, yeye ni baba waliokataliwa, waliokataliwa, waliokataliwa. Nuru ya Bwana imewashukia, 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 imewashukia. Nuru ya Jehova imeangaza. Haleluya, haleluya! Nuru ya Bwana imekuzukia, imekuzukia, imekuzukia. Walisema kwamba utazeeka na hali hiyo, walisema kwamba utazeeka, utafanikiwa, utafanikiwa. Asubuhi ya leo naziona mbingu za Bwana zimetumana leo kwa ghafla, kwa ghafla, kwa ghafla, mambo yanabadilika mwanangu, yanabadilika kwa ghafla leo, yanabadilika, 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 yanabadilika kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu ni baba yetu, Yesu ni Mungu wanangu. Hakutokea leo, hakutokea leo, kiapo chao kitavunjika leo, kiapo chao kinavunjika, kiapo chao kinavunjika, kiapo chao kinavunjika, agano lao linavunjika, agano lao linavunjika. Waliokulani leo, waliokulani, waliokulani wanakuachia, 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 waliokulani mwanangu wanakuachia. Na muamini Yesu, na muamini Yesu alitenda jambo kwa Gideoni, hata leo atatenda kwako mwanangu, atatenda, hata kulialia, hata kulialia, hata kulialia, atatenda, atatenda. Chukua imani leo, pandisha viwango, pandisha viwango, hata kulialia, hata kulialia. Namuona Yesu, namuona Yesu asubuhi ya leo mwanangu, utarudi tena unayelialia, utarudi tena uliyeonewa, utarudi tena uliyefungwa shule, utarudi tena kwa ghafla. Mambo yatabadilika, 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 yatabadilika kwa ghafla, kwa ghafla. Yesu ni Bwana, Yesu ni Baba. Yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba mwanangu, yeye ni baba yetu, yeye ni baba yetu. Anasema yatima hata kulialia, anasema kulialia, muda usingetosha mwanangu. Habari za Gideon, kumwelezea Gideon, muda usingetosha. Yesu aliyedharauliwa, aliyedharauliwa, alipiga majeshi mengi, aliyedharauliwa, alipiga majeshi, alipiga majeshi. Asubuhi ya leo uliyedharauliwa leo unatoka kwenye shimo hilo, unatoka, unatoka, unatoka kwenye gereza hilo, unatoka, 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 unatoka. Nasekeleza mteule wa Bwana, nasekeleze mwana wa Mungu. Haijalishi Mungu alimsaidia Gideon mwanangu, Bwana tena huyo ikifika kwako akashindwa? Hapana. Alitenda kwa kina Hana, eti leo tena Mungu ile kwako leo akashindwa? Hapana. Na muamini yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa vita, na leo atapigana kwako,